Yesu asifiwe.
Bwana, karibu sana mtazamaji wa JC Media. Mimi naitwa JM, unaweza ukaniita JC mwana wa Mungu. Karibu sana kwenye kipindi chako ambacho tunapiga story na watu wengi sana ili kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho nakihitaji wewe mtazamaji wa JC Media. Bwana, leo tumekutana na moja kati ya maproducer wakubwa sana na tumesikia vitu vingi sana kutoka kwake. Leo tunatamani tupate story nyingi kutoka kwake ili tujithibitishie yale yote tuliyoyasikia. Na kwaje mwana?
Kama kawa ni aje?
Fresh bwana, watazamaji wangependa kujua kwanza tunazungumza na nani na anahusika na kitu gani?
Mimi naitwa producer Voka Champion. Ni producer wa mziki. Yeah.
Mziki gani? Kuna aina nyingi sana ya miziki ambayo tunajua Tanzania tunayo. Siku hizi tuko mpaka na miziki ya Sauzi. Wewe unahusika na mziki gani hapa?
Hapa mi nafanya miziki ya aina yote ya Tanzania, ya nje ya Tanzania, yani kote yani nafanya.
Okay, pengine labda kuna mtazamaji ambaye angependa kujua huyu producer ambaye unamzungumzia kwamba ni producer mkubwa kafanya kazi na mtu gani na yupi? Unaweza ukatuelezea kidogo ni msanii gani ambaye mkubwa ushawahi kufanya naye kazi?
Mkubwa ambaye nimefanya naye kazi ni 20%. Japo kazi bado hazijaachiwa, ila ndio yeye mtu mkubwa zaidi ambaye nimefanya naye kazi.
Kuna utofauti gani au kuna ugumu gani kufanya kazi na msanii mkubwa na msanii mdogo?
Msanii mkubwa mara nyingi ni mzoefu. Yeah, kwa hiyo unakuta hata uimbaji kidogo unakuwa tofauti. Japo kukosea ni kule kule, yani wanapofanya hao wadogo na wakubwa ni vile vile, ila tu kuna ile uzoefu. Yeah, ndio kitu ambacho wanazidi.
Na ugumu wa hawa wasanii ambao ndio wanaanza kufanya mziki uko wapi?
Ugumu kwenye maelekezo, labda hapa panda, shuka, hivi, so unakuta mtu mwingine hawezi kabisa. Kwa hiyo ndio ugumu unaanzia hapo, mna take time kidogo kufanya hivyo.
Kuna moja kati ya changamoto ambazo tunakutana na wasanii wengi sana wanalalamika kwamba anaweza kawa kalipa mkwanja wake fresh kwako, lakini anatokea kaja msanii mkubwa yule anamwambia bwana, kaa pembeni kwanza, kuna kazi tunaifanya. Kwako wewe hii imekaje?
Kwa mimi hapa haki ni sawa. Ya, haki ni sawa. Maanake studio mtu hawezi kuja tu bila kuwa na appointment. Kwa hiyo ikitokea leo labda na msanii mkubwa, kwa hiyo unapanga ratiba, wewe usije labda fanya hivi au njoo saa fulani hivyo. Ya, mi huwa haitokeagi hiyo.
Okay, tumepata kufanya kazi na msanii mkubwa 20%. Unadhani nafasi yako yuko wapi kwa namna unavyomuona msanii na wewe ulivyo? Umejipangaje kuhakikisha hii kazi inamrudisha kwenye game? Maana ni kama kapotea.
Kupotea sio kama kapotea, sababu 20 najua ana kazi nyingi sana ambazo amefanya. Nyingi, sema tu ni ile wakati. Unajua mziki sio eti ukirekodi leo kesho unaachia. Yaani mara nyingi mziki mtu anafanya lazima uwe katika mipangilio kwamba naachia sasa hivi mziki hii, yani jinsi ya kuipromote kazi, yani unatengeneza mazingira sababu hawapromote tu, yani hauchukui ukamtumia mtu fulani bwana cheza kazi yangu, haiko hivyo, unakuwa utoboi, yani vitu havisogei. Sababu hata kina Diamond unaona kabisa kuna management inakaa, nyimbo ikoje, iko hivi na hivi, tuanzie wapi hapa, yani kila mtu anakuwa anashika majukumu yake ili kazi isogee, yani haiachiwi tu hivyo kiolela, yani maana yake. Yeah.
Moja kati ya ndoto za maproducer wengi sana ni kufanya kazi na wasanii wakubwa. Kwako wewe una mpango au unatamani kufanya kazi na msanii gani ambaye ni mkubwa kwa hapa Tanzania?
Wasanii wakubwa Tanzania wako wengi sana, unajua. Sema wamepishana tu level, ila wako wengi sana wasanii wakubwa, kina Diamond, kina Alikiba, Harmonize. Yeah. Hiyo ni ndoto za watu wengi sana, unajua.
Kati yao ambaye unatamani wewe kwamba huyu nikipiga naye kazi maisha yangu yanaweza kaenda fresh,
Pale yeyote, yeyote, yani yeyote, yani yeye.
kati ya hao. Okay, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kwako wewe ni ili sekeseke lililoibuka kati ya wewe na miongoni mwa watu ambao inasemekana kwamba walikuwa ni bosi wako zamani.
Yeah.
Pengine kama hutojali unaweza ukatuweka wazi ni nani na kilichofanya nyie muingie kwenye hili bifu ni nini?
Kwenye bifu mimi sidhani kama tumeingia kwenye bifu. Ila tu naamini ilikuwa ni wakati wa Mungu kwamba ndio umefikia mwisho wa kufanya naye kazi, basi ikatokea hivyo. Kwa sababu hata sababu mpaka leo mimi siijui mpaka dakika hii. Na sikuwahi kuifuatilia eti ni kwa sababu gani? Kwa sababu kidogo mimi ni mtu wa imani.
Niliamini ile time ambayo nimekaa naye, yani ndio ilikuwa time ya mwisho kwa mipango ya Mungu. Manake tangu nimetoka pale nimetafuta sehemu yangu na sijashare na mtu yeyote, manake ni nguvu zangu mpaka sasa hivi nasimama hivyo yani.
Ukweli uko vipi? Ni kweli kwamba wewe kuna mkwanja na uliweka kwenye hiyo ofisi?
Mkwanja ni vifaa, sababu kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunashare pale. Kuna vitu ambavyo nilikuta haviko sawa, kwa hiyo niliweka vitu vyangu sababu tangu natoka mkoani nilishajikusanya huko, nimekuja huku nikiwa na baadhi ya vitu vya studio. Ya nusu ya vitu vya studio vilikuwa kama vya kwangu pale.
Diamond na Alikiba, ni yupi ambaye unatamani ufanye kazi naye kwa sasa?
Hapo yeyote, jua na wakubali yote yani.
Tunataka mmoja tu, afu hivyo.
Diamond.
Okay. Watazamaji pengine wangetamani kujua mambo mengi zaidi. Cha kwanza, kazi yako unafanya wapi, ofisi yako, brand yako ni ipi, kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje? Tukupe nafasi hii uweze kuzungumza na watu ambao wanakufuatilia kupitia JC Media.
Ka mimi hapa studio ipo Mbagala rangi tatu, yani Dar es Salaam. Mbagala rangi tatu wapi 77 77 kwa mpili. Kwa ukifika tu unanitafuta kwenye simu 0657 030717. Unapatikana hivyo. Ila pia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook napatikana kwa jina la Voka Champion. Alafu Insta napatikana kwa Voka_champion. Unapatikana kwenye mitandao.
Okay, asante sana kwa kuwa nasi JC Media.
Nashukuru sana, nawakubali sana, nawapenda na naomba support zenu.
Asante sana. Bwana, hii ni JC Media. Mimi naitwa JM, unaweza ukaniita JC mwana wa Mungu. Tulikuwa tunapiga story nyingi ambazo tunajua kabisa wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unatamani kuzipata kwa urefu zaidi. Usiache kusubscribe YouTube, tunatumia jina la JC Media. Bye bye.